Hechi, Hechi, mbona utoki? Hechi mwanangu,
Naam mama.
hivi toka kuzaliwa ulishawahi kwenda kutembelea watoto yatima?
Hapana mama.
Unafahamu nini kuhusu watoto yatima?
Yatima kwa mimi ninavyofahamu mamangu, ninafahamu kuwa yatima ni mtu yani yatima ni mtoto ambaye hana wazazi wake wote wawili, baba na mama. Lakini ili awe yatima, ninavyoamini mimi, inatakiwa awe na umri chini ya miaka 15, kwamba anakuwa akishakuwa mtu mzima huyo si anakuwa na uwezo wa kujitimizia mahitaji yake. Kwa hiyo ninavyofahamu mimi, yatima ni mtoto asiyekuwa na wazazi wake wote wawili, baba na mama. Mimi nafahamu hivyo, au ninakosea mama yangu?
Uko sawa. Mimi na baba yako tumejiwekea utaratibu wa kuwa tunaenda kuwaona watoto yatima, tunaenda kuwaona wagonjwa hospitali, tunaenda kuwaona wafungwa gerezani. Ndio utaratibu tuliowekeana mimi na baba yako. Hivyo tunaendaga kuwatembelea. Sasa na wewe inabidi kesho weekend, eh? Inabidi twende tukawatembelea watoto yatima.
Ni sawa mama, lakini sasa kwa hela gani mama tulionayo? Kwa sababu toka nimeanza hiki kazi changu cha kufundisha, mshahara wenyewe ninaolipwa ni shilingi 90,000 tu. Nipandishia ndo hivyo wamegoma. Na hapa hela niliyopokea juzi nimelipa madeni yangu yote. Yaani hapa mama nimebakiza shilingi 30,000. Na hapa nilikuwa nimepanga nikupe shilingi 15,000 ili ukasage. Sasa mama, tunakwenda kuwatembelea kwa kipato gani mamangu tulichonacho?
Yaani hiyo hela inatosha sana na ni kubwa. Wewe unaiona ndogo sana, lakini ni ina thamani sana unapotoa kutoka moyoni mwako. Ina thamani sana kwa sababu hata mimi na kifungu changu kidogo tutakiongezea kitakuwa kikubwa tu bwana, tutaenda kuwaona. Sawa?
Sawa.
We jiandae, kesho Jumapili tunaenda kuwatembelea, eh?
Sawa mamangu.
Eh.
Kwa hiyo huko umepanga twende lini? Kesho?
Eh. Kesho ndio muda mzuri
Haya, tunakwenda asubuhi au?
haswa.
Haya mama, sawa.
Sawa madam.
Baba, leo mimi uniache, tuende kwa mama. Tuende kwa mama baba, mimi leo uniache, twende wote.
Wewe alikwambia mimi ni baba yako nani?
Wewe baba yangu.
Mimi sio baba yako.
Wewe baba yangu.
Ina maana upo serious kwa mimi ni baba yako? Wewe baba yako haumfahamu?
Wewe ni baba yangu. Twende kwa mama.
Mama yako yupi?
Twende kwa mama.
Au umenifananisha?
Sijakufananisha.
Hapana, mimi ni anko.
Wewe ni baba yangu.
Ish. Wewe unaitwa nani?
Mara.
Mariam. Sasa mimi sio baba yako.
Ni baba yangu.
Maria, mtoto mzuri.
Nataka niende na baba yangu.
Sasa twende ukavae, sawa? Alafu tuondoka na baba. Baba amekuja kukuchukua. Sawa? Na bibi yuko kule anapiga picha. Sasa mtoto mzuri. Sasa twende sasa. Sawa, njoo. Njoo mtoto mzuri. Acha kulia Mariam, acha kulia. Sawa? Baba amekuja kukuchukua wewe. Sawa? Ukaoge, ukavae nguo yake nzuri, afu nikuchana hizi nywele zako. Sawa? Acha kulia. Sawa? Haya, umeona baba amekaa hapa anakusubiri. Sawa? Mwana amani eti? Eti. Haya, twende sasa. Pale pale, sawa? Hechi, tumeona kila kitu mimi na mama yako. Unajua watoto asilimia kubwa watoto hapa wanakosa uwepo wa wazazi wao. Kwa hiyo akikuona mtu kama wewe hivi ulivyokaa hapa, anajua kabisa wewe ni baba yake. Kwa hiyo nilichokuwa nataka nikuombe, usipite wapi, usipite huko. Wewe pita huko. Akikuona hata yaani hutatoka hapa, atakuingia atakuganda. Na mama yako yuko kule anapiga picha.
Na labda taratibu zikoje kama pengine mtu atahitaji kumchukua mtoto kama huyo akaishi naye?
Inawezekana, lakini mpaka ufuate sheria, fuate taratibu zote.
Basi mi naomba madam niondoke, labda nikajipange. Mungu akinifanyia wepesi, mi naomba siku moja nije nimchukue mtoto nikaishi naye.
Fanya hivyo, huyu mchukue uwe na amani, sawa?
Haya.
Nakutakia kila la heri.
Haya.
Haya.
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Jambo za kazi.
Salama.
Naona uko bize bize mwenyewe na vikazi vya nyumbani. Hapo unaona ungekuwa na mtoto wa kike angekuwa anashakusaidia. Saa nyingine hichi naombea nakusaidia basi.
Mwanangu Hechi siwezi kumzulia. Ananisaidiaga kazi. Ila sasa unajua tena ukiwa huna mtoto wa kike, wewe ndio binti, wewe ndio mfanyakazi za kike. Ndio hivyo mwanangu.
Ni kweli? Sawa, nimemkuta huyo Hechi.
Umemkuta.
Karibu.
Asante. Mama.
Fresh.
Mzima.
Kwa afya.
Uko wapi?
Hapa mama alikuwa anaosha vyombo. Niambie.
Shwari.
Umependeza.
Asante, ni kawaida yangu muda mwingine. Lakini anyway, sio kilichonileta hapa. Naomba tutoke.
Tunaelekea wapi?
Kuhusu kuelekea wapi, niachie mimi. Naomba unifuate utajua tunaenda wapi. Mbona kama unawaza sana?
Aya, fresh nakuja sawa.
Okay, sawa, nakusubiri.
Nimefaulu.
Wewe ni nani?
Jina.
Sawa, hela ndo hiyo. Sasa
Nifungue bwana. Nimefaulu.
wacha hivyo hivyo. Acha kufanya. Echi.
Na
Nina swali langu moja tu nataka nikuulize na nahitaji majibu kutoka kwako.
sawa, niulize
Okay. Kwanza samahani,
bila samahani.
una mwanamke?
Una maana gani? Maana sijakuelewa. Mwanamke unamaanisha nini kuniuliza hivi?
Maana yangu sasa uko kwenye mahusiano, yaani una mtu ambaye uko naye unampenda?
Ndiyo, ninaye.
Unaye?
Ninaye ndiyo, na ninampenda sana. Kwani kuna tatizo mimi kuwa na mtu ninayempenda? Ninaye mwanamke na ninampenda sana mwanamke huyu.
Okay. Sawa, basi baki na wewe mwanamke wako unayempenda.
Hivi Hechi, umemfanyaje mwenzio? Amekuja hapa anakuulizia, analia.
Mimi sijamfanya kitu mama, kwani wewe amekwambiaje?
Amekuja hapa anakuulizia huku analia,
Mimi sijamfanya kitu. Isipokuwa jana tulipotoka hapa kuna sehemu tulikwenda. Na tulipofika yeye aliniuliza maswali mengi sana akitamani kujua kuwa mimi nina wanawake wangapi.
na wewe ukamwambiaje?
Nilimjibu kuwa ninaye.
Hivi una akili wewe? Hata kama ingekuwa ni wewe, ungeweza kuvumilia hayo unayoyasema? Haya, niambie, huyo mwanamke mwenyewe yuko wapi?
Mama, hilo ndio tatizo lenu nyinyi binadamu. Ina maana mimi hapo kosa langu ni kuzungumza ukweli, si ndio? Yeye alipaswa kusubiria ili amjue mwanamke huyo ni nani, lakini yeye baada ya kumwambia ni naye aliondoka kwa hasira. Huko analia. Sasa mimi ningemfanya nini?
Yuko wapi sasa huyo mwanamke? Si nimekuuliza?
Unahitaji kumjua.
Ndio maana nimekuuliza huyo mwanamke ni nani?
Sawa. Mama, huu ndiye chaguo la moyo wangu mama.
Na yeye umemfariji nafsi yake.
Nampenda sana Nyota. Mama, mbona unaonekana kama vile unaumwa?
Be, yaani toka nimeenda kule kwenye kile kituo, yaani sina raha kabisa nilivyoona wale watoto. Basi tu.
Pole mama yangu.
Asante.
Sasa mama, nimekuita hapa ili tuzungumze. Kesho nataka niende nikamchukue mwanangu.
Mwanao?
Ndiyo mama, nataka niende nikamchukue mwanangu Mariam.
Mwanao gani?
Ina maana mama umemsahau mjukuu wako Mariam, yule mtoto ambaye tulienda kule kwenye kile kituo cha watoto yatima akanililia.
Kile kitoto ndio nimekikumbuka, maskini kikakuliliaga kile, kikakung'ang'ania, kikataka uje nacho. Ila wewe ulifanya makosa. Ungekachukua kale katoto kalikulilia kabisa, lakini ukakatelekeza ukakaacha.
Ah, mama, nilifanya makosa, tulifanya makosa, nilimtelekeza au tulishirikiana wote pale tukamtoroka yule mtoto tukamwacha kituoni.
Ulikatoroka mwenyewe.
Tulishirikiana.
Ulimtoroka bwana.
Tulishirikiana tukamtoroka Mariam tukamwacha kwenye kile kituo cha watoto yatima. Lakini sidhani kama kuna kilichoharibika, kwa sababu mama, isitoshe Hata hivyo kipindi kile mimi nilikuwa bado sijakaa vizuri. Kipato changu kipindi kile mama akikuwa sawa, hata kama ningemchukua tungeishi naye vipi?
Yaani kupata hivyo vihela vyako ndo unaona umepata vihela vingi. Yaani nakwambia hivi, asiyelizika na kidogo hata kikubwa haliziki nacho. Kwa sababu yule mtoto ungemleta, ungemlea, angezoea hapa, angekuwa tu.
Sawa basi mama, ndio hivyo, nitakiwa mimi kesho asubuhi niende nikamchukue hapa na kuletea mjukuu sasa. Shindwe kulea.
Ila sasa nitamlea wala siachi kumlea. Ndio ujiandae sasa na wewe. Uoe. Sio uoe leo kesho umwache. Usimchezee mtoto wa watu.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Tafanya kazi. Lakini sasa mama,
Mbona unacheka? Utanichekesha na mimi hata sijui unachocheka nini jamani. Ni nini lakini?
kaka hivi.
Yaani wewe unataka kuku wangu wamalize sasa. Maana wamebaki hawa watatu, unataka waishi eti.
Kwani mimi si mjukuu wako Mariam mama, nakufuatia mjukuu wako ndo namuombea
Sasa ni hivi, kesho asubuhi uache umechinja yule jogoo.
yule mwekundu.
Hiyo yote mradi jogoo, maana imekuwa kisingizio Mariam.
Hayo ndo maneno sasa mama yangu.
Unapenda kuku. Unapenda wewe kuku.
Kuku tena.
Karibu.
Asante madam.
Karibu sana za siku.
Asante. Nzuri.
Naona leo umetembelea leo. Umepotea sana.
Pilika pilika zilikuwa nyingi.
Ete, karibu tupo.
Asante. Naona watoto wanaendelea vizuri.
Wako madarasani, si unaona? Wengine wanatoka, ndio tumaliza vipindi hapa.
Pilika pilika ingawa zilikuwa nyingi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Amenifanyia wepesi na kiukweli kila nikikaa hivi nakumbuka sana sauti ya Mariam. Nakumbuka sauti ya yule mtoto, yani kila nikikumbuka alivyo nililia siku zile huku akiamini mimi ni babake. Yani moyo unaniuma, nafadhaika. Yani wakati mwingine nakaa hivi namwambia mama, mimi lazima tu niende nikamchukue nani yule mtoto kwenye kile kituo tuje tuishi naye. Na kwa kuwa pale nyumbani tunaishi tu mimi na mama, tunaishi wawili tu. Sasa nikaona mama si bora nikamchukue tu. Kwa hiyo leo nimekuja nikasema nije hapa nizungumze na wewe, kama kuna uwezekano wa kufuata hizo taratibu nifuate, nimchukue Mariam nikaishi naye au tukaishi naye nyumbani.
Hechi. Mariam hatuko naye. Mariam alishafariki. Siku tatu tu baada ya nyinyi kuondoka hapa, tulipigiwa simu na mwili wako kukutwa umeharibika.
Madam, mbona kama sijakuelewa? Mariam huyu Mariam ambaye alinililia.
Hiyo Mariam alikuwa ameharibika, hata kumuona tukumuona. Ikabidi mkurugenzi wa kituo aende yeye ndio kushughulikia na kwenda kumzika. Na walimzika, kuna sehemu inaitwa sehemu za Karasha, ile sehemu ndio wanakozika watoto wote wa kituo hiki. Na baada ya kuchunguza nikagundua Mariam kifo chake kilihusiana, yani alikuwa anakutafuta wewe, alikuwa anakufuatilia wewe, maana hapa alitoroka kituoni. Sasa sijui mpaka sasa hivi kilichomuua Mariam ni kitu gani. Na mimi kukuchunguza kwenye vitu vyake nikutana na barua, na ile barua baada ya kuangalia vizuri nikagundua barua ilikuwa inakuhusu wewe. Nikahifadhi barua mpaka leo ninayo, nikijua kwamba
Sijui nitaanzia wapi. Kwa nini umenikimbia baba yangu? I love you daddy, I love you daddy. Hata kama hatutaonana baba, hii ni barua nimeandika kwa ajili yako. Ni mimi mwanao Mariam.
Mariam aliliza watu. Mariam aliliza watu. Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia, watu hatuamini kama Mariam hatuko naye. Mimi sijui, yaani sielewi kichomoa Mariam ni nini. Mpaka unavyoona hivi mimi. Yaani mpaka nimechanganyikiwa. Kwa sababu ni mtoto ambaye alikuwa karibu sana na mimi. Heche, naomba nikutie moyo. Naomba nikutie moyo kwa kipindi hiki kigumu. Najua umeumizwa sana. Hata mimi pia niliumizwa vile vile. Siku ambayo napata taarifa kuhusu Mariam, nilichanganyikiwa, sikuamini kama Mariam amefariki. Lakini pia nakuomba uwe na amani, usimame, muangalie sana Mungu wako. Atakusimamia katika kipindi hiki kigumu. Sawa Heche? Pia hapa kituoni tuna watoto wengi. Usiishie tu kwa Mariam. Sawa?
Sawa.
Najua moyo ulionao ni kusaidia watoto. Basi njoo uchague mtoto yoyote hapa.
Sawa madam, mimi nimekuelewa, lakini kiukweli inauma sana, maana Mariam alinililia huko akiamini kuwa mimi ni babake mzazi. Alafu isitoshe pengine Mungu tu ndo aliamua iwe hivyo, maana kwenye watoto wote huenda Mungu alimchagua akuja kumchukua mjukuu wake, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu.
Mbona simu za ghafla ghafla hivi? Kuna usalama kweli?
Usalama haupo.
Kwa nini dada?
Unajua yule kijana nahisi ananifuatilia sana.
Unamaanisha kijana gani? Huyu Heche au kuna mtu mwingine tofauti?
Yes, huyo huyo Heche.
Okay.
Binti yangu kila siku anashinda kwao. Leo sasa hivi ninavyokuambia, nimemkuta kituo cha kulelea watoto yatima.
Oh.
Na hivyo nilijificha tu ili asinione.
Oh.
Ndio nikaupigia simu chapu.
Okay, nakusikiliza.
Sasa ninachokitaka, nataka mkampe onyo kali.
Yeah.
Aachane na binti yangu na asinifuatilie.
Lakini sister, mbona mimi nahisi kama yule jamani mshamba mshamba tu. Umeona? Na kama amevamia hapa mjini, anahisi kwamba yuko sawa anavyoishi, sisi tutamfuata na kumuonesha ni namna gani anapaswa kuishi akiwa hapa. Umeona? Kwa sababu yule ni mtoto mdogo, hawezi kutushinda sisi. Umeona? Sisi tutamfuata, tutampa onyo ambalo litamfanya yeye mwenyewe nadhani hatokaa arudie. Na akirudia, swala ni dogo tu, tutakata shingo. Na nataka kukuthibitishia hilo jambo leo kabla jua halijazama. Leo kabla jua halijazama nitakupa jibu zuri.
Nakuamini na nakutegemea.
Na hapa nitawasiliana na D. Kwa hiyo usijali, nitampigia simu D, tutakutana naye kwa sababu kuna sehemu kaagizwa na mzee. Usijali kuhusiana na hilo. Sisi tunajua ni wapi pa kumbamba yule fala.
Naomba mkampe onyo kali.
Okay?
Kampeni onyo kali.
Haina shida dadangu.
Nakuamini na nakutegemea.
Okay, kazi njema dada.
Nawe pia.
Ah, sawa sawa.
Karibu sana.
Nimepanga kuja kukutafuta baba yangu, lakini sijui nitaanzia wapi.
Baba yangu, I love you daddy, I love you daddy. Hata kama hatutaonana baba, hii ni barua nimeandika kwa ajili yako.
Vipi, mbona mnanizibia njia?
Echi, na kuomba ukae mbali sana na yule binti.
Binti yupi? Mbona mimi siwaelewi? Kwani nyinyi wakina nani?
Unataka kumjua?
Nikae mbali na Nyota. Nyinyi ni wakina nani? Nyinyi ni nani zake? Alafu kingine, jina langu nyinyi mmelijuaje?
Okay, introduction sio? Unataka kujua? Naitwa D Mnyama. Niko na mzee wa Vichenga.
Yeah. Yaani mimi ni mzee wa vilembe, nyembe zimelala kwangu. Ukijichanganya tu kitakachokuja kukutokea utakuja kujuta. Achana na Nyota. Nadhani umenielewa.
Sikia niwaambie kitu kimoja. Siwezi kuachana na mwanamke ninayempenda. Yaani kuhusu swala la mimi kuachana na Nyota, hilo sauni. Yule ni mke wangu mtarajiwa. Siwezi kuachana naye tu kirahisi eti kwa sababu nyinyi mmesema. Nyinyi kama wakina nani?
Nisikilize wewe. Unajua wewe ni kijana mmoja mtanashati handsome fulani hivi. Sasa ambacho kinaweza kikakutokea.
Huwa harudii jambo mara mbili. Nadhani umetuelewa. Kaa mbali na yule binti. Take care. So.
Take care.
Mama, huyu kijana wako leo ameenda kutembelea wapi? Maana ni muda.
Na ameondoka wala hakuniaga anaenda wapi.
Hata hivyo ni mizunguko ya wanaume hatuwezi kujua, lakini kwa sababu nimempigia simu najua atakuwa njiani.
Anaweza kuona huo ujumbe uliompigia ni mahususi akawahi kurudi.
Mtu mwenyewe huyo asema. Karibu.
Asante.
Mambo vipi?
Fresh.
Nimekusubiri sana mpaka nilikuwa nakaribia kuondoka.
Mbona ulivyotoka na ulivyorudi tofauti? Umekuwaje, kulikoni huko?
Mama, Mariam hatuko naye tena.
Mariam huyu huyu mjukuu wangu.
Na inasemekana alifariki siku 3 baada ya sisi kuwa tumetoka katika kile kituo cha watoto. Siku ya 3 mwili wake ulikutwa ukiwa umeshaharibika sana. Mama, hii ni barua ya Mariam.
Mama, ina maana unataka kuniambia Hechi ana mtoto?
Mwanangu, ni stori ndefu.
Nyota, kama nilivyokusimulia, hiyo ndio historia fupi ya mimi na mwanangu Mariam.
Pole sana Hechi.
Asante.
Najua inauma, lakini huwezi jua, pengine hivyo ndivyo Mungu alipanga iwe kwenye kifo cha Mariam. Kwa hiyo cha kukushauri tu, nitakiwa uwe mvumilivu, ujipe moyo. Najua hili litaisha na utasahau. Kila kitu kina muda wake.
Asante. Nashukuru sana kwa faraja zako. Lakini pia ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametuwezesha na tumefanikiwa kufika sehemu hii ambayo amestiriwa Mariam. Nina imani dua zetu zitakuwa zimepokelewa. Okay, tuachane na haya. Nyota, hivi unamfahamu mtu mmoja anaitwa D Mnyama?
Di Mnyama?
Ndio.
Jamani, twendeni.
Tulipokuwa makaburini nilikuuliza kuhusu D Mnyama kama unamfahamu, lakini ilionekana kama kuna kitu nataka kuzungumza, mama akawa amefika na kutukatisha. Je, unamfahamu?
Hechi, kama nilivyokuambia, wale watu ni watu wabaya sana, ni wauaji, sijui hata niwaite majina gani. Yaani ni wakatili wakatili kupindukia. Diki alikuwa ni shemeji yangu, alimuoa marehemu dada yangu. Mwanzoni tuliishi vizuri sana kama familia.
Mimi nimewaiteni hapa kwa sababu ya swala moja tu la kuzungumza ambalo nimeliona kwamba linazidi kwenda bila mrejesho wowote. Mke wangu, nakumbuka unatambua kwamba tuliwahi kukaa mimi na wewe tukazungumza kuhusiana na Nyota kurudi chuo.
Nakumbuka.
Sasa mrejesho sijaupata.
Mimi kuzungumza naye nishazungumza naye. Akaniambia kwamba anataka aongee kwanza na shangazi. Akishaongea na shangazi atanipa jibu. Kwa akaniambia dada, nipe muda. Labda na wewe mwenzangu umuulize ili upate uhakika.
Nyota, una lipi la kuzungumza katika hili?
Ni kweli shemu, hilo swala dada aliniambia. Na baada ya dada kuniambia nililifanyia kazi, lakini ninaomba pia mniongeze siku, nipe siku mbili tu, nahisi nitakuwa nimeshalikamilisha ili kusudi niweze kuchagua chuo kizuri, kwa sababu si mnajua hapa nchini kwetu tuna vyuo vingi sana.
Kwa hiyo ukinipatia siku 2 tu naweza nikalikamilisha hilo ili niweze kutafuta chuo kilicho kizuri zaidi.
Lakini ukumbuke kwamba sasa hivi nafasi zinakuwa adimu sana na kuzipata tena unaweza kukosa, alafu mpaka next year. Sawa? Tutakupa hizo siku 2. Sawa? Ila ujitahidi sana, usipende kukaa kwa anti tu masaa yote umekaa kwa anti. Utazeekea pale. Kumbuka sasa hivi maisha yamekuwa magumu sana. Bila kusoma utakuwa mtumwa katika dunia hii, utakuwa mtumwa wa maisha. Kwa hiyo jitahidi sana, okay?
Lakini siku zilivyokuwa zikienda, Diki alibadilika. Siku moja tulikuwa tumekaa nyumbani, Diki alikuja akaanza kutuambia kwamba yeye ametawazwa kwenye kundi la Sultani. Kwa hiyo hiyo pia imepelekea mpaka kule kubadilishwa jina. Kwa hiyo haitwi Diki tena. Kuanzia ile siku akabadilishwa hilo jina akawa anaitwa Di Mnyama. Dada yangu hakukubaliana na hilo, kwa hiyo waligombana sana. Waligombana sana, lakini kitu ambacho alikuja kukiambulia dada yangu ni makofi tu kutoka kwa Diki.
Hey, habari za hapa? Vipi hali? Safi, naona mnatengeneza tengeneza mambo.
Ndio tunaandaa tunaona tena. Karibu.
Asante.
Ndio na kazi.
Bwana Mungu kaniona. Mke wangu, mtu katambua ufanisi wangu wa kazi, katambua kazi yangu, kanibatiza jina ise, kanitunuku jina. Sasa hivi mimi sio Diki tena, mimi naitwa Di Mnyama.
Unasemaje? Di nani?
Di Mnyama. Yaani mke wangu. Umeona?
Aisee, nasikitika sana. Umekuja na furaha yote nikajua ni kitu cha maana umekuja nacho. Labda umepandishwa cheo kazini. Kumbe ni upuuzi huo. Mambo ya majina. Yaani mtu mzima na ndevu zako zote unakuja kuringia eti jina nime. Unaona maisha ninayoishi. Yaani ndio maisha ninayoishi kila siku.
Mwanamke una adabu, una haya wewe. Unaweza ukazungumza maneno kama hayo mbele ya mume wako? Eh? Ulifundwa na nani wewe? Tabia gani hiyo unaniletea upuuzi hapa nyumbani kwangu? Unataka kunizalilisha? Unataka kunipanda kichwani wewe? Eh? Nisikilize wewe.
Shemeji, hiki ndio kitu kinafanya unampiga dadangu makofi kama haya?
We.
Mbona mambo yanakuwa?
Issue ya mimi na mke wangu. Na wewe unataka upigwe. Issue ya mimi na mke wangu wewe hakuna mtu wa halafu mimi nishakukataza wewe. Nishakuzuia hapa. Hebu kwenda na nije nikuone hapa nyumbani kwangu.
Nashukuru kwa sababu dada yangu alikuwa na vijipesa kidogo. Kwa hiyo aliamua kuachana na Diki na kuendelea na maisha yake. Lakini Diki baada ya kuona sasa dada amefanya vile, aliamua kumteka na watu wake wa Sultani wakamuua.
Mnyama, kiukweli kuna vitu vinanichanganya na kuwa kama sivielewi hivi.
Ya. Nini hicho?
Unataka kuniambia kwamba uko serious na hii issue au unafanya utani?
Mimi niko serious. Alafu nikwambie, sawa? Kama mwanamke mwenyewe kayari kabisa hataki kuwa na mimi, hataki mapenzi na mimi, wewe unafikiri kuna jambo gani lilobakia? Mwache afe, watu tukajimilikishe zile mali.
Lakini unapaswa kuwa makini. Unajua wanawake wanakuwa na akili nyingi sana muda mwingine. Wakati wewe unafikiria hivi na yeye anawaza vingine. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukashangaa wakati labda unawaza muingize kwenye mtego, unakuta wewe ndio umenasa kwenye ule mtego. Yaani unakuta umejiingiza mkenge pasipo wewe kujua umeingia wapi. Kwa hiyo take care kuhusiana na hilo ndugu yangu.
Hapana, mzee wa Vichenga, hebu niamini kitu kimoja. Mwanamke yoyote yule duniani, sawa, akili yake ni fupi kama maisha ya funza. Hivi mimi ninavyokuambia. Sure, wanawake wote ni sawa.
Lakini ukisema hivyo ina maana Unamjumuisha na mzazi wako, mama yako aliyekulea?
Wanawake wote ni sawa. Hebu piga chini. Achana na hiyo mzee.
Okay. Ehe, vipi kuhusiana na shemeji yako yule binti? Inakuwaje?
Unamzungumzia Nyota?
Yeah.
Kama nitamweza kumdhibiti dada yake, naweza kumkabakaba dada yake nikamtuliza. Kanyota kale sembuse kanyota katoto kadogo. Yaani kale ni kukatight vice na kukapotezea mbali. Sure, niamini.
Sawa. Ehe, mtu mwenyewe huyo hapo asema.
Ah, muda mwafaka eh?
Yeah.
Besti wife. Mambo.
Nani mke wako?
Njoo.
Nikapate nini kwa kichakani?
Shem, si uje bwana? Kwani kuna nini?
Wewe unaitwa na mumeo bana.
Nani mme wewe mme wangu?
Wewe njoo, unaitwa unalingalinga. Mimi nakuitia pesa za matumizi.
Ni jela matumizi kichakani.
Shem, si uje bwana?
Ehe, unasemaje?
Hapa nilichokuitia ni hela ya matumizi.
Hela ya matumizi?
Nisikilize basi, sawa? Wewe uhitaji, lakini kiumbe changu tumboni kinahitaji.
Wewe unahisi mtoto ni wa kwako?
Shem, sikiliza kwanza. Wewe ni mjamzito. Kwa hiyo kuna muda mwingine lazima huduma ya baba iwepo.
Shem, ninakuheshimu. Unajua nakuheshimu? Ninakuheshimu sana. Sasa tusifike mbali. Naomba uishie hapo hapo. Kama ndo mnavyoshauriana na ndo mnavyoshauriana upumbavu wenu huo.
Nisikilize. Sawa?
Tena wewe ndo kabisa. Yaani uwe kimya kabisa.
Nisikilize, hapa hakuna upumbavu. Mimi nilichokuitia ni kwa ajili ya mtoto wangu tumboni. Ni damu yangu.
Mtoto wako?
Yes.
Damu yako?
Yes.
Sina damu yako. Asilani abada. Sina damu yako. Kaa mbali na mimi.
Usinisonte sasa.
Lakini baada ya hapo polisi waliamua kufanya uchunguzi juu ya kifo cha dada yangu. Walikuja kugundua aliyehusika ni mume wake mwenyewe ambaye Diki ndo amemuua.
Ah, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Shikamoo mzee.
Marahaba, jambo.
Mzee, tumekuwa tukikusubiri wewe. Nafuu na nafadhali sana umefika. Tumekuwa naye toka jana tukisubiri maelekezo kutoka kwako.
Maelekezo gani? Mimi ndio niliowatuma nyie mumkamate huyu mama na kuweza kumfunga kamba hivi na kumtesa. Hivi mnataka mimi kijiji mtaa mzima unielewe mimi vibaya? Eh? Mnichafulie jina langu. Kila sehemu nikiwa napita, yani watu wananisonta vidole kwamba huyu sasa Mzee Sultani anatesa watu. Sitaki tabia ya namna hiyo, sitaki.
Lakini mzee, sisi tulikuwa tunafuata oda kutoka kwa mheshimiwa hapa.
Oda! Oda! Oda manake nini? Eti oda manake nini? Hivi kweli ingekuwa ni nyie unamtesa huyu mama hivi hivi, ungekubali?
Samahani mzee.
Eh? Ungekubali?
Tusamehe.
Alafu mimi nikiwa nazungumza wewe sio kuweka mikono hivi. Eh? Toa mkono. Nikiwa naongea unanitazama mimi hivi. Ah, la. Mama utakuwa umechoka sana naona.
Sana baba.
Di, fanya haraka ulete maji hayo. Anywe.
Haya, mpe.
Asante. Barikiwe baba.
Asante. Msirudie tena tabia namna hii ya kuwa mnakamata kamata watoto wa mama za watu hapa afu mnawaleta hapa. Ala. Mbebeni huyu mama mpeleke nyumbani. Mbebeni mpeleke nyumbani. Eh! Baba baba baba. Vipi nyie?
Kwa hiyo polisi walimkamata, wakawa wamemweka gerezani. Lakini baada ya muda mfupi tu, miezi baadhi kwenda mbele, Diki tulimuona tena mtaani, kitu ambacho sisi kilitushangaza na hata watu wengine pia, kwa sababu tayari Diki alikuwa kwenye kundi ambalo linaogopeka. Yaani na mtu yote alikuwa akishajua kwamba huyu yuko kwa Sultani na hivi lazima aogope. Kwa hiyo hatukuwa na kitu chochote cha kumfanya. Na baada ya yeye kurudi uraiani, alikuja akachukua mali za dada yangu na kudai kila kitu ni cha kwake. Hatukuwa na njia yoyote ya kumzuia. Tuliamua kukubaliana na hilo, akaamua kujimilikisha vitu vyake. Ikawa hivyo.
Da. Pole sana Nyota, hakika umepitia majaribu mengi sana, lakini kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu. Pole kwa aliyokukuta. Na kuhusu anti je?
Anti hatukuwa na ndugu naye. Anti ni mtu ambaye alichukuliwa na familia yangu, baba yangu mimi. Kwa hiyo akawa anaishi kwa baba yangu, ambapo baba yangu mimi alikuwa anaishi kwa baba yake, tuseme kwa babu, nyumba ya marehemu babu.
Ya urithi.
Yeah. Kwa hiyo akawa anaishi pale na akachukuliwa kama mtoto wa familia. Sasa nahisi yeye akachukulia ile kama advantage ya yeye kuwa mwanafamilia halali. Kwa hiyo baada ya babu kufariki na baba kufariki, anti akawa amejimilikisha zile mali, akasema tayari nyumba ni ya kwake na kila kitu kiwe chini yake. Lakini kusema kwamba tuna undugu naye, hapana.
Lakini hapana, hiyo haiwezekani. Ile nyumba ni mali yako wewe pamoja na dada yako, na kwa kuwa sasa hivi dada yako ameshafariki, hiyo inabaki kuwa mali yako wewe. Haiwezekani ile nyumba iwe ya anti. Kwani hati ya nyumba imeandikwa jina gani?
Baada ya kifo cha marehemu baba, kiliitishwa kikao cha wazee. Pia waliomba hati ya umiliki wa mali zile. Lakini anti alisema zile hati zilipotea kwa mazingira ya kutatanisha, na kwa kuonyesha yeye ni mmiliki halali wa zile mali, alileta barua ambayo ilionekana kama uthibitisho. Barua ile ilikuwa tayari na saini ya marehemu baba. Kwa hiyo hiyo ndio ikapelekea mpaka yeye kuwa tayari ni mmiliki wa lile eneo pale nyumbani, na hakukuwa na mtu yeyote ambaye angeweza kulikataa lile, kwa sababu tayari alikuwa na uthibitisho ule.
Nyota, unajua unanichanganya. Ina maana hayo yote wewe uliyajuaje? Maana sielewi.
Mimi niliambiwa na mzee mmoja, na alinisihi sana nisije nikamwambia hata anti hayo maneno, kwa sababu inaweza ikawa ni hatari sana hata kwa maisha yangu. Kwa hiyo mpaka leo hichi kitu sijawahi kumwambia wala hajui. Niliamua kuifanya iwe siri yangu, na ndio ninakwambia leo wewe.
Pole sana mwanangu kwa yaliyokukuta. Kuweni sana makini, kwa sababu hawa watu sio wazuri sana, wanaweza hata kuwazuru na nyinyi.
Sawa mama, kuhusu hilo ondoa wasiwasi.
Nyota, afadhali umekuja. Njoo ukae hapa. Kaa hapo. Unatokea wapi?
Anti, natoka kwenye mambo yangu.
Mambo yako mambo gani?
Jamani, ina maana kila napoenda niyo nasema anti naenda kufanya hiki nafanya hiki.
Hivi wewe hujatokea kwa kijana H huyu?
Hichi?
Ndiyo. Unashangaa nini? Asiyejua wewe na H mna mahusiano ni nani? Hivi unafikiri mambo yako unayofanya hayajulikani?
Anti, kwanza wewe unamjuaje H?
Hivi unafikiri duniani kuna siri? Eh? Unafikiri kuna siri? Kila kitu chako nakijua. Umenielewa? Sasa ninachotaka kuambia ni kitu kimoja. Kuanzia sasa hivi unatakiwa kujiandaa na harusi. Unaolewa. Unatakiwa kuolewa. Unashangaa nini?
Kuolewa?
Nadhani tumeelewana.
Subiri. Naolewa na nani?
Unaolewa na Sultani. Yaani na sasa nataka ujiandae na harusi.
Sultani?
Huyo huyo Sultani.
Anti, mimi niolewe na Sultani, mimi.
Unavaa, unakula, unapendeza, unaenda saluni, unafikiri hizo hela zinatoka wapi? Hela zote unazohudumiwa wewe, saluni, mavazi, kula, zote anatoa Sultani.
Anti, sikiliza. Mimi kuolewa na Sultani hapana, yani haiwezekani. Kwani ni nani ambaye hajui kama wewe Sultani ni mwanaume wako?
Wewe una akili kweli wewe mshenzi mmoja wewe? Wewe ni wa kunikosea adabu kiasi hicho? Wewe unanikosea adabu kiasi hicho? Eh? Nimekwambia unaolewa, unaolewa. Yaani sitaki kusikiliza lolote kutoka kwako mpuuzi mmoja wewe. Yaani jibu unaolewa. Sitaki kusikiliza habari zozote. Shenzi nini umeanza kunikosea adabu?
Anti, naomba unisikilize.
Unajua nimevurugwa leo, nimevurugwa kabisa. Yaani sitaki mchezo.
Sasa anti, nisikilize. Siolewi na Sultani wala siolewi na mtu wa aina yoyote yule. Mchumba wangu mimi ni H. Siwezi kuolewa. Yaani unanipiga kwa sababu tu ya huyo lako.
Sasa nisikilize. Kama hutaki kuolewa basi nataka umlete huyo H wako hapa. Tumeelewana? Nataka umlete H hapa ili nije nimuone, umlete hapa.
Sawa.
Si unamtaka H? Nataka umlete hapa. Tumeelewana? Nimemaliza. Huyu binti nimeongea naye sana, nimezungumza naye sana, nimemsihi mno, lakini nahisi hanielewi kabisa.
Kwa hiyo sister, unataka kuniambia hivi sasa tunavyozungumza yeye tayari yupo huko?
Nahisi atakuwa yupo huko,
Kwa hiyo tutafanyaje sister yangu? Kwa sababu mzee ana complain kinoma.
na hicho ndicho kinachonipa mashaka. Na hapa nimewaza kitu kimoja. Wewe si unajua yule mzee ni jinsi gani ametoa hela nyingi, gharama kubwa, nahisi nilishakuelezea kila kitu.
Yeah, nalifahamu hilo.
Na si unamjua jinsi alivyo. Sasa hapa nilichokiwaza ni kumchukua yule binti kwa nguvu na kumpeleka kwa yule mzee.
Itakuwa ni jambo zuri zaidi kama tukimkamata na kumpeleka sisi wenyewe kuliko tukasema tusubirie alafu akafanya yeye mwenyewe kwa hiari. Tutachelewa sana. Alafu huyu binti atakuwa amekumbwa na nini? Au atakuwa amerogwa huyu? Sio bure. Amini mimi nakwambia.
Yaani kwa swala la imani kwamba karogwa, yani siwezi nikaliamini sana. Ila wewe si unajua vijana mambo na mambo mengi, huenda akamwadaa kwa maneno matamu ambayo anamfanya amechanganyikiwa nikapagawa.
Lakini dada yangu, hivi kwa binti mzuri kama yule atawezaje kumganda yule jamaa asiyekuwa na mbele wala nyuma, yule fala tu, yani mtu mmoja ambaye haeleweki, lakini binti yako ndo kaganda pale. Unajua nashindwa kuelewa. Ndio maana anasema hapa kutakuwa kuna nguvu ya kiganga inatumika, sio bure.
Yaani wewe hujui tu.
Yaani kwanza kabisa ubinti ajui, yaani yule mzee mimi nina hofu naye kubwa. Unajua hii swala lisipowezekana huyu mzee, wewe si unamjua jinsi gani alivyo mkorofi.
Yeah, mimi namjua vizuri sana Sultani, namuelewa. Lakini dadangu, hilo lisikuumize kichwa. Kuhusu hilo, ondoa shaka. Kwa sababu Mnyama pamoja na ule binti ni mtu na shemeji yake. Kwa kumnasa ni kazi rahisi sana. Maana nakwambia isikuumize kichwa. Yaani yule leo leo lile jambo tunalifanikisha na ule binti anafika kwa Sultani.
Kweli?
Yeah.
Tafurahi sana.
Wewe ondoa shaka juu hilo. Mimi nakupromise.
Haya, ondokeni, niachieni kazi mimi.
Sawa.
Sasa shangazi yako wewe nilikuwa nikimpatia fedha zangu mimi. Vyote unavyovaa hivi na vilivyoko nyumbani vyote ni mali yangu. Kwa hiyo leo utake usitake unafanya mapenzi na mimi. Sawa, subiri. Eh? Unataka kufanya nini? Usiguse hiyo pete. Ukigusa hiyo pete mimi na wewe, ole wako, utakufanya kitu kibaya.
Mzee.
Sultani.
Sultan. Sultan. Sultan.
Eh?
Vipi mzee?
Yuko wapi?
Nani?
Yuko wapi? Yuko wapi?
Nani? Nani?
Huyu binti mliomleta hapa yuko wapi?
Si tukuulize wewe mzee, maana si hatuelewi chochote.
Hebu nendeni mkamtafute haraka sana mumlete hapa. Eh? Kambieni mkamtafute.
Twende.
Hamisi, tunamtaka huyu binti.
Sikilizeni. Nyinyi kumbe ni wapumbavu, si ndio? Nyinyi ni wapumbavu wajinga na wala hamna akili. Sasa sikiliza. Kama mnataka kumzuru huyu, ni bora muanze na mimi.
Ina maana unataka kuniambia kwamba amekufanya wewe ndio ngao kwake, si ndio?
Sio kwamba kanifanya ndio ngao. Nimeshawaambia huyu ni mchumba wangu mtarajiwa, kwa hiyo sitaki mazoea.
Echi, nilishawahi kukuonya na huwa haturudi nyuma. Tunamtaka huyu binti.
Kimbia.
Wewe.
Nenda kimbia.
Yaani kaa mbali na vitu visivyokuhusu.
Anzeni na mimi.
Wewe.
Kama mnataka kumzuru anzeni na mimi.
Unataka kufa eti?
Brother.
Unataka kufa eh?
Bwana, unajua nini? Kuna kitu tumekosea sana.
Kitu gani?
Yaani tumekosea sana kumwacha yule fala kalala pale chini pale.
Ya, hilo swala la kweli. Wewe nenda kamfuatilie. Wacha mimi nidili na huyu dogo hapa.
Kwa makini sana. Take care.
Nyota, usiogope, niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Na kuhusu mchumba wako Echi, usijali, yuko sehemu salama. Sultani na watu wake ni watu wabaya sana, na chanzo cha haya yote.
Mihange,
Ndio.
nimefanya kama ulivyonielekeza. Nimeshafungua kituo cha watoto, nimeweka kila kitu, nimemaliza kabisa kila kitu. Sasa nikaona leo nikufuate wewe uje uniambie tena Swala lingine tena.
Vizuri sana Sultani, nilijua utashindwa,
Hapana, mimi kushindwa siwezi.
maana wako wengi wameshindwa.
Kweli.
Lakini kwa hili nikupe hongera.
Eti. Basi asante.
Lakini kuna jambo nilitaka nikwambie.
Niambie.
Unapotaka kuwa tajiri, unatakiwa ufungue kituo cha watoto yatima. Lakini sio wote wanaofungua kituo cha watoto yatima kwamba lengo lao ni kusaidia wale watoto. Hapana. Baadhi yao hufungua kituo kwa lengo la kujipatia watoto wa kufanyia kafara.
Kumbe.
Lakini pia wengi wao pia hukusanya wale watoto kwa maana ya kujipatia nyota za kutumia. Sijui unanielewa vizuri.
Nakuelewa sana.
Sasa kwa hili ulilofanya, umefanya jambo zuri. Nimefurahi sana kwa kuwa umetekeleza niliyokuambia. Lakini kuna kingine pia nimekuandalia kwa maana ya ulinzi, kitakachokusaidia kuanzia siku ya leo mpaka siku zijazo.
Kitu gani hicho? Kitu gani? Utakuwa umefanya jambo la maana.
Kuna huyu kiumbe. Huyu kiumbe anaitwa Sheba. Huyu kiumbe hataki kuchanganywa. Huyu kiumbe hataki dharau. Huyu kiumbe hataki jeuri. Usiende kufanya jeuri, usiende kufanya dharau, ila utekeleze kile kinachotakiwa kufanyika kwa maana ya utajiri wako. Huyu kiumbe utakapoingiwa na tamaa zako za kimwili, pindi unapokuwa umemvaa, basi mvue, umuhifadhi katika chombo, na baada ya kumaliza, basi mchukue mvae, aendelee kufanya kazi yake ya ulinzi. Tuko pamoja, naomba nikukabidhi.
Tuko pamoja. Asante. Kwa hiyo naweza nikamvaa hapa hapa au nikamvalia nyumbani.
Lengo ni hilo, kwa maana ya kwamba huyo ni mlinzi, nimekukabidhi awe mlinzi kuanzia sasa na siku zijazo.
Nikitaka kumvua namweka kwenye chombo hicho.
Ukihitaji kumvua, muweke kwenye chombo chake.
Asante.
Hiyo ndio nyumba yake,
Hata hapa hapa nikimvalia ni hamna shida.
iko sawa.
Nzuri.
Lakini pia kuna vazi hili, yako mavazi mawili, unaweza ukavaa hili au vazi jingine juu ya vazi hili.
Ndio.
Hili vazi ni ulinzi wako. Kiumbe huyo hupenda kuvaa mavazi mawili, nyekundu au nyeupe. Hili vazi tunaanza na hili. Ukiona rangi hii nyeusi inamaanisha uasili wa kwetu sisi wa Afrika. Hii rangi nyeusi. Lakini hii rangi nyekundu ina maana ni hatari. Sawa? Na pindi uivaapo uhakikishe unaivaa kwa maana hii.
Huku kunakuwa mbele, huku kunakuwa nyuma.
Kunakuwa mbele, huku kunakuwa nyuma.
Sawa sawa.
Umeona kwamba huyu ni yani asili yetu ni hii, lakini huku inakuwa imechanganya na huku imechanganya.
Hamna shida.
Sawa? Halafu hii utaitumia sasa kama kuweka, unaona nilivyovamia, kisurutani zaidi.
Sawa sawa.
Heshima yako iko hapa katika mavazi.
Kwa hiyo ina maana ili vazi hili ambalo umenipa leo
Ndio, ndio,
litakuwa kila siku ndio vazi langu. Hili nitavua, yatakuwa ni haya haya.
ndio, ndio. Maana si utajiri. Kwa kuwa ni utajiri, lazima tutekeleze masharti.
Asante.
Naam,
Basi hamna shida, mimi nitatekeleza.
ndio. Lakini Angalizo,
Ehe.
angalizo Sultani, usije kukeuka masharti. Kiumbe huyo ni hatari, kiumbe huyo ni balaa.
Kabisa.
Usije kuhatarisha maisha yako na ya kwangu mimi. Endapo utakiuka masharti, mimi simo na kwangu usije.
Nitayafuata yote ulionielekeza. Nitakuja tu labda kwa mambo mengine ya kujiimarisha zaidi. Lakini ukisema eti nitasahau haya ya kwako ulionipa leo, yamekuwa ni kama redio, yamekuwa kama ni wimbo wa adhana, yani sitasahau. Yani nikisikia tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, si unakimbia unaenda msikitini, huwezi ukasahau.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa na hili ulioniambia wewe nitalifanya kama adhana, nitalifanya kama kengele ya kanisani.
Lakini walimwengu,
Ikifika tu saa 2 keng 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 keng, unamwona mama na baba nawaambia nendeni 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 kanisani au nendeni msikitini. Na mimi ni hivyo hivyo, usitegemee kama iko siku nitakuja hapa nimekiuka ulioniambia.
Sultani, Sultani, walimwengu wanakiuka, usije kukiuka. Nakwambia tena.
Umenipa kitu cha maana nikae nikisahau. Haiwezekani kabisa.
Haya, asante.
Basi kweli kuaga waga hamna,
Tumeshapeana mikono baba, lengo nimeshakubariki, kila kitu kiko sawa.
Tumeshapeana mikono. Basi asante.
Haya bwana, safari njema.
Sasa kijana wangu, sehemu niliyohitaji sasa tuongelee mazungumzo yetu kati ya mimi na wewe.
Ndio.
Nimefanya kazi kubwa sana kutafuta eneo hili.
Sawa sawa.
Eneo lenyewe ndio hili hapa.
Sawa sawa.
Na hili eneo ni salama. Hakuna mtu hata huyo.
Hata mtu.
Na neno lenyewe niliyokuwa nataka nikuambie ni jambo ni hili moja. Najua sana unampenda mkeo
Sana sana. Sana sana sana. Nampenda sana.
kabisa kabisa.
Nampenda sana mke wangu.
Mke wako ulimhangaikia usiku na mchana, ukawaza, ukafanya nini, lakini hatimaye ukamwoa.
Mchana. Ndio. Kabisa kabisa. Hakika kabisa.
Ukawaza.
Ndio. Ndio ndio.
Nikuulize kitu kimoja. Wewe unapenda mali au hupendi mali?
Napenda mali. Napenda. Kila mtu anapenda mali. Hakuna anayechukia mali.
Hakuna anayechukia mali.
Napenda mali mzee.
Ukimuona mtu duniani hapa ametajirika, alifanya mchakato wa hali ya juu kutafuta mali.
Sawa.
Unaona? Sasa nakuomba kama unapenda mali, mtoe mke wako kafara, ndio utapata mali. Mbona unawaza nini kinachokuwazisha?
Najaribu kuwaza kama yeye nimemhangaikia kweli kwa muda mrefu sana. Kama mtu wangu ambaye tutakuwa naye, ndoto zangu, maisha yangu, furaha yangu, na mtu ambaye sasa leo nimtoe kafara, ili swala kidogo imenishtukiza. Alafu isitoshe ana kiumbe changu tumboni, sasa nashindwa kulielewa swala hili.
Kumbe tatizo lako wewe ni kile kiumbe tu kilichopo tumboni.
Ndio.
Ni hilo tu.
Ndio mzee wangu.
Sasa mimi nina kitu kimoja, nina dawa fulani ambayo nikikupa wewe, yule mwanamke akinywa tu atasikia uchungu, lakini hapa katikati hapa huyu mkeo mimba yake imeshafikisha miezi 9 kasoro wiki hii moja, haitaathiri. Akishakunywa ile dawa akasikia uchungu atajifungua. Yule akishajifungua yule mtoto, yule mkeo una ndipo utakapopata mali. Huyu mtoto huyu nitampeleka kwenye kituo changu cha kulelea watoto. Atalelewa kwa makuzi ya uchanga mpaka atakuwa ataingia shuleni.
Akishaingia shuleni atasoma, nitakukabidhi mwanao amesoma. Lakini wewe katika wale miongoni wale kale kajamaa kale ambako kako kwenye nchi yetu kanasemwa sana nambari moja, nambari moja, lakini kwenye bara la Afrika kama nambari 11 huku kwetu, lakini hakanizidi mimi, hakanizidi mimi kwa utajiri.
Sawa. Nika namba moja ka. Sawa. Sawa.
Sasa na wewe unatakiwa uwe tajiri kama mimi.
Sawa.
Unakubali hilo?
Nipo tayari, nipo tayari katika hili nipo tayari. Nipo tayari. Hilo sawa. Kama ni mwanamke nitatafuta mwingine.
Ndio maana nilikuita D
Nyama. Di mnyama. Di mnyama.
Mnyama. Kwa sababu unafanana na mnyama.
Di mnyama.
Na hizi ndevu zako hizi usije ukazinyoa hata siku hii, hata siku moja.
Naam. Siku moja. Sawa sawa.
Huku tulipo huku ni porini.
Ndio.
Mnyama gani anatisha?
Simba peke yake.
Simba. Anafanana kama wewe. Sasa ndugu yangu, kwa sababu tulikuja tumeshaelewana, tulitokea huku, tusirudie tena huku.
Naam.
Tunatakiwa tuchanje hapa hivi pa.
Ndio maana ukakua. Asante.
Sijazeeka ila nimekuwa
Nyota, naiomba hiyo pete. Kwa macho ya kibinadamu utaiona kama hii ni pete, lakini huyu ni kiumbe, na kiumbe huyu anaitwa Sheba. Sultani alikuwa akimtumia kufanya maovu. Alifanya haya yote kwa ajili ya kujinufaisha yeye mwenyewe binafsi. Sasa basi, naenda kumtumia kiumbe huyu kwenda kulipiza kisasi kwa mfano na sura ya Heche. Umenielewa? Naamini hili eneo sio mara ya kwanza kufika, na siku ambapo mlifika na mimi nilikuwepo. Na hili kaburi unaloliona hapa ni kaburi la mtoto wa marehemu dada yako, na mtoto huyu anaitwa Mariam, na mimi ndiye yule mzee aliyekutokea na kukusimulia stori kuhusu kifo cha marehemu baba yako na ujinga aliofanya Sultani kwa kujifanya yeye ni mwema.
Mzee, tayari.
tayari eh?
Tayari.
Mbona umechelewa sana?
Mzee, haikuwa rahisi, haikuwa kazi ndogo, ila namshukuru Mungu tumefanikiwa kwa asilimia zote.
Amepatikana mtoto wa aina gani?
Kapatikana mtoto wa jinsia ya kike.
Mtoto wa kike.
Na.
Sasa sikia, yule mtoto unatakiwa umuite Mariamu.
Sawa, hamna shida kuhusiana na jina, ila nimefurahi sana katika hili. Nashukuru sana.
Nikuulize sasa kitu kingine tena,
Ndio.
yule mama yake umeshamaliza?
Tayari, yani ilikuwa baada tu ya tukio tu akajifungua vizuri, tukaklia, tukamaliza kila kitu.
Wakati unatekeleza lile jambo, hawa waliompeleka kule mlikuwa naye au ulikuwa peke yako?
Wale baada ya utekelezaji mtoto kupatikana, tuliwatoa nje. Tulipowatoa nje tukabaki mimi na mzee wa Vichenga. Basi ndio tukashughulika hilo swala tukamaliza. Kwa hiyo katika kutambua, anayetambua swala hili ni mtu mmoja peke yake, mzee wa Vichenga.
Huyo mzee wa Vichenga huyo mwambie nionane naye mimi, lakini wewe ukitaka kufanikiwa kwa kila jambo unatakiwa uwe msiri, uwe msiri.
Sawa. Sawa.
Bila kuwa msiri hakuna kitu. Hili lililofanyika hili ni jambo kubwa sana. Msiri baba, kikaa ndani.
Kule ndani tuna mtoto. Na mtoto huyu Mariam, wewe uliniahidi kitu kuhusiana na yeye. Tunafanyaje?
Hakuna namna nyingine, ile ile niliyokuambiaga huko kwamba yule mtoto sasa utamchukua, utamleta kwenye kituo changu aweze kupata huduma. Atapata maziwa, atapata kila kitu, atapata chakula chochote. Lakini kwa kuwa hajawa mtu mkubwa, saa hizi tutamwandalia maziwa, maziwa, maziwa. Zamani alikuwa anaitwa lactogen, lakini sasa hivi hayapo. Na kuna ng'ombe pale, watakuwa anakamuliwa, anapewa yule mtoto mpaka atakuwa makuzi yake.
Sawa.
Akishakuwa nasal, anaanza pale pale kusoma. Akifika darasa la kwanza, pale pale atasoma. Atamaliza mpaka darasa la saba. Na akimaliza darasa la saba najua atafaulu.
Sawa.
Form 4 atamaliza. Najua tena elimu tutakao tunampatia atafika form 5 mpaka 6. Akimaliza huko atakuwa chuo. Mimi nitakukabidhi mtu mwenye elimu.
Sawa. Sawa. Kwanza mimi nitangulize shukrani zangu mzee wangu. Shukuru sana Sultani.
Okay.
Na kama ulivyoniahidi kwamba nitakuwa mtu maarufu mkubwa sana kama wewe. Mimi nakushukuru sana.
Yaani wewe tayari kuanzia leo. Hilo sasa wewe mnaweza mkaongea na yule, lakini hakuna mtu yote aliyowaona.
Hamna.
Chukueni, mtaenda kupeleka mtupe mbali au muweke kwenye gunia, mchukue na mawe. Mkishachukua yale mawe, naona tadumbukiza kwenye ziwa. Ile gunia ilikuwa mshalifunga, ule mwili hautaibuka tena kurudi juu, utaozea kule kule baharini.
Kuja juu. Sawa, sawa.
Sawa eh? Haya, hamna shida.
Tutakapofeli tutakuhitaji.
Hakuna kufeli, hakuna jambo ambalo nilishawahi kulifanya mimi likafeli.
Sawa. Sawa.
Ukichukua mawe yenye kilo zaidi hakuna litakalonyanyua kwenda hivi, lakini muhakikishe ile tumbo mmelitoboa.
Niseme asante sana.
Haya, hamna shida.
Ngoja nikamwandae mzee wa Vichenga hapo tuone namna gani tunaweza kufanya.
Haya, ni wewe tu.
Shukrani zangu mzee wangu.
Asante sana.
Haya.
Sultani alipogundua kwamba Hechi na mama yake walienda katika kile kituo cha watoto yatima, akahisi kwamba mnamfuatilia, ndipo alipoamua kumuua huyu mtoto. Na kijana aliyehusika kumuua huyu mtoto ndiye aliyeshiriki kumteka marehemu dada yako. Sasa basi, kwa kuwa tumeshamwangamiza anti yako, sasa ni zamu yake kufa.
Wakasenena. Unajua nimetoka kwa anti nimekuta amededi mwanangu.
Hey, anti kadedi tena?
Huwezi amini kadedi mwanangu anti.
Hey, hii ni noma sasa. Mbona unanichanganya?
Alafu kifo chenyewe sijui kapigwa radi mara nimemkuta amekauka.
Kana unichanganya, acha kunichanganya. Hey, natoka kwa Sultani naye hayupo.
Sultani hayupo.
Hayupo.
Na yule binti aliyetekwa juzi
ashatoroka. Lakini mbona yule nyota anamfanana yule binti mliyemtekaga zamani?
Yule dada na nyota ni mtu na mdogo wake.
Hey, ni wale wale sasa.
Unamkumbuka yule mtoto alizikwa juzi Mariam yule?
Ndio nilimsikia.
Yule imemuua mimi. Niliagizwa na sultani nitekeleze hiyo agizo lake.
Yey! Ila kweli nimeamini. Kweli Mungu yupo kazini. Maki aliyeua yeyote anapita hivi, anapita hivi, anapita hivi. Na sasa ninavyoona wewe ndio unafuata.
Wala hawaniwezi wale.
Unakufa.
Hawaniwezi. Unachukuliaje? Usione mwili mdogo huu. Hamna naye niweza hapa.
Unakufa haki ya Mungu.
Hayupo.
Wanakuwa.
Eti hawaniwezi. Wenzako wote nimeshateketeza. Sasa ni zamu yako. Usiogope. Niko hapa kwa ajili ya kukusaidia. Na huyu aliyolala hapa ni mtoto wa marehemu dada yako.
Fanya tena.
Jua.
Unajua nini? Yaani mambo sio shwari kabisa. Yaani nakwambia hivi, mambo sio shwari. Kila kitu kimeharibika. Ndio ninavyokuambia mimi. Yaani wewe niamini mimi.
Sasa nikwambie kitu. Wakati ule ambao nimemfuatilia Eliza, nikakwambia urudi kule. Eliza nimebahatika kumkamata. Ile nimemtia tu mikononi mwangu. Nimemkamata tu Eliza. Si akabadilika. Eliza akabadilika akawa kiumbe kimoja cha ajabu hatari. Mwanamke mmoja mzuri sana. Lakini kadri ya muda ulivyokuwa unaenda akaniadvise hivi, alianza kuwa na hasira ajabu, alianza kuwa na sura ya ajabu. Alivyonivurumisha mikononi mwangu, nilienda kujikuta nimeangukia mbali mno. Nakwambia nguvu za ajabu ambazo sijawahi kushuhudia maishani mwangu. Hakika kabisa. Nilipodondoka pale akapotea.
Unajua nini? Hilo tukio lako hilo kilichonikuta mimi sasa. Jamaa sijamkuta.
Eh?
Jamaa sijamkuta.
Kaenda wapi?
Yaani wakati na taharuki na shangaa, huyu bwana yuko wapi? Najiuliza, yani nimepagawa. Mara jamaa katokea huyo hapa akiwa mzima wa afya kabisa. Niamini mimi, jamaa ametokea akiwa mzima wa afya. Tena sasa lile jeraha hapa halionekani. Pale hakuna jeraha la kisu, ile nguo ile haijatoboka, nzima kabisa, ila damu tu ziko pale anashikashika hivi. Nakwambia hivi, nimechanganyikiwa nikapagawa kabisa. Na kilichonichanganya zaidi, mpaka sasa hivi unaniona nina pressure. Eh bwana, yule bwana akabadilika tena, akawa na mavazi mengine. Mara meupe, sijui ni meusi, hata haeleweki. Yaani ndugu yangu ni kitu cha hatari sijawahi kuona.
Tunafanya nini sasa?
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa.
Kwa vyote mlivyovifanya ni lazima mtavilipia.
Huyo sio.
Mihange, naomba nisaidie.
Unahisi wewe ni wa kusaidiwa?
Ndio wa kusaidiwa.
Sultani, nikuulize kitu.
Niulize.
Siku naondoka hapa nilikwambia nini?
Uliniambia nisivue pete.
Ulifanya hivyo?
Sikufanya hivyo.
Sikiliza nikwambie. Tangu unaondoa mguu wako hapa, ulikokwenda mpaka unarudi, nafahamu kila kitu. Kwa nini umeua? Umewezaje kupata ujasiri wa kuua ila hali ya kuwa Sheba hauko naye? Kila kitu kinachoendelea mpaka sasa nakiona. Nakielewa vizuri.
Vijana wako wanateketea. Unamfahamu vizuri Sheba? Matatizo yanayoendelea kule ni hatari zaidi. Nimeona kila kitu. Unahitaji kumwona Sheba? Unahitaji uhai wako wewe na mimi tutoweke duniani, si ndio? Sitaki kutoa uhai wangu mimi kwa ajili yako wewe. Nataka uondoke. Au unahitaji kwamba atoke sehemu alipo aje umshuhudie? Yule kiumbe ni hatari. Umefanya makosa zaidi. Ondoka uende. Sultani, ondoka uende.
Naomba unisaidie. Usiponisaidia wewe, nani atanisaidia tena mwingine? Eh? Hakuna mtu mwingine wa kunisaidia tofauti na wewe.
Sina msaada kwa sasa. Ninakuomba uondoke kabla hatari haijafika. Nyanyuka uondoke. Nyanyuka uondoke. Maisha yangu mimi na wewe yako rehani. Hey! Ninachokueleza umenielewa? Ondoka! Sija kupoteza maisha kwa ajili yako. Sipoteze maisha kwa uzembe wako. Kiumbe hatari yule.